Moja kati ya swali ambalo lilimtesa sana nguli wa mziki wa dansi kutoka Kongo ambaye alihamia Tanzania, marehemu Remmy Ongala, aliuliza kwamba hivi mziki asili yake wapi? Mziki asili yake ni nini? Hilo ndilo swali ambalo watu wengi pia nao wanajiuliza hadi leo.
Asili yake wapi? Muziki ni wa nani?
Lakini tunaweza tukasema kwamba mziki ni maisha, kwa sababu mambo mengi yanayofanyika kwa mwanadamu lazima mziki uwe katikati yake. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba mziki ni maisha. Lakini duniani kuna aina nyingi za miziki. Hiyo ni kutokana na sehemu na asili za watu wanakopatikana tofauti tofauti. Kwa hiyo mziki wa taifa fulani ni tofauti sana na mziki wa taifa fulani. Lakini leo nataka tuzungumzie mziki wa dansi kuingia Tanzania. Historia ya mziki wa dansi kuwepo Tanzania ilikuwaje? Na historia hii ilianzaje anzaje? Kwa nini mziki wa dansi ulikuwa na nafasi kubwa sana miaka ya 90 na ulikuja kuzima miaka ya 2000 huku, na kukawa tena hakuna nguvu kabisa ya mziki wa dansi baada ya kuzaliwa mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya. Lakini tujue ukweli wa mziki wa dansi ulikuanzia na kuingia Tanzania. Tanzania ulipitia wapi na ulitokea wapi? Ungana nami. Lakini jambo kubwa la msingi ambalo nakusisitiza wewe ambaye umekuwa ukifuatilia sana chaneli hii ni kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu ya Bongo Leo. Basi ndugu yangu, twende kazi. Tunapotaka kuongelea mziki wa dansi uliingiaje Tanzania, ni lazima tufahamu jambo moja la msingi. Tuifahamu historia ya mji wa Tanga. Tanga ndiko mziki wa dansi ulipoingia nchini. Historia inatuambia kwamba Wajerumani walipofika Tanga waliusambaratisha sana mji wa Tanga kwa mizinga, na hiyo ilikuwa kati ya mwaka 1888 hadi mwaka 1889. Na baada ya hapo Wajerumani waliamua kuujenga mji wa Tanga upya na kwa mpangilio ambao wao wanautaka, na hiyo ikasababisha kwamba Tanga kuwa ni mji maarufu sana kutokana na vile ambavyo umepangwa na Wajerumani, na kukawa kuna mitaa mbalimbali ambayo ilijibebea umaarufu kweli kweli. Kwa mfano, kukawa kuna barabara ya kwanza, barabara ya pili na kuendelea. Wajerumani walianzisha shule ya kwanza ya sekondari Tanga. Hiyo ilikuwa mwaka 1892, na hapo hapo wakaanzisha bendi ya shule ya kwanza. Pamoja na kuwa Wajerumani hawakutawala kwa muda mrefu, lakini Waingereza waliendeleza sana bendi hiyo iliyokuwa ikipiga aina mbalimbali za mziki wa kigeni. Dansi ilianza kwanza kama klabu ambapo watu walialikana kuja kucheza aina mbalimbali za mziki wa kizungu na mtindo maarufu uliojulikana kama ballroom dancing. Aina hizi za klabu zilianzia Mombasa na kuingia nchini kupitia Tanga na kisha kuletwa Dar es Salaam. Na klabu iliyokuwa maarufu sana mjini Tanga iliitwa Tanga Young Comrade Club. Klabu nyingine ilianzishwa ikaitwa New Generation Club ambayo ilianzisha matawi miji mbalimbali. Klabu hizi ndizo zilizozaa bendi za dansi. Historia inatuambia kwamba Dar es Salaam ndio ilikuwa ya kwanza kuwa na bendi yake. Kuna bendi ilikuwa inaitwa African Association Jazz Band, ambapo wanamuziki wengi walihama na kuanzisha bendi nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Jazz Band. Hiki kilikuwa kipindi cha kati ya mwaka 1930 hadi kati ya mwaka 1940. Lakini kwenye mwaka wa 1950 kulikuwa na bendi maarufu Bagamoyo iliyoitwa Lucky Star Jazz Band ambayo ilikuwa na urafiki mkubwa sana na bendi ya Dar Jazz Band. Historia inaendelea kutuambia jambo. Baada ya hapo kulianza bendi ambazo wanamuziki na wanachama wake walipatikana kutokana na wanakotoka. Kulikuwako na Ulanga Jazz Band ya Wapogoro, Rufiji Jazz Band ilianzishwa na Wandengereko, Western Jazz Band ilianzishwa ya kwanza na Wanyamwezi. Bendi zote hizi baadaye zilikuja kuwa wanachama mchanganyiko bila kujali uzawa. Na kulikuwa na Skokian Jazz Band. Hii ilikuwa ni bendi ya klabu ya watu mchanganyiko, na hiyo ilikuwa mwaka 1958. Wanamuziki kutoka Kilwa walianzisha Kilwa Jazz Band. Wanamuziki hawa walitoka bendi iliyoitwa Tanganyika Jazz Band, lakini ilipofika mwaka 1960 Sita bendi ilikuwa na wanamziki takriban 26 na wanamziki 15 walikuwa Kilwa Jazz A na wanamziki 11 walikuwa Kilwa Jazz B. Zamani ukikutana na bendi moja basi ujue ina bendi A na bendi B, hivyo Kilwa Jazz A, Kilwa Jazz B, nyingine inakuwa ya vijana na nyingine inakuwa ni ya wazee. Lakini Kilwa ilikuja kuwa na wanachama kama 50, wengine wakiwa viongozi wa juu wa serikalini. Wakati huo makao makuu ya Kilwa Jazz Bendi yalikuwa katika ukumbi ambao kwa sasa unaitwa kwa Madobi, maeneo ya Jangwani. Lakini historia pia inajaribu kuendelea kutuambia jambo, inaturudisha nyuma na kutuambia kwamba mziki ulianzishwa kunako mwaka 1920 hadi mwaka 1930 ambao mziki ulikuwa una mahadhi ya mziki wa sukusi kutoka Kongo Kinshasa. Kwa kweli kipindi hicho zilipendeka kote Afrika Mashariki, lakini kwa Dar es Salaam bendi nyingi zilifuatisha na kukopi bendi za Kongo. Punde si punde bendi zingine ziliendelea kuzaliwa na kuanzisha mitindo mipya, kwa mfano Dar Jazz Bendi, Morogoro Jazz Bendi na Tabora Jazz Bendi. Kwenye uhuru wa Tanzania, bendi nyingi za mziki wa dansi zilitegemea ofisi au wanachama. Kwa mfano, TANU Jazz Bendi ilikuwa bendi bayana na ilitegemea Jamhuri ya Wafanyakazi wa Tanzania ambayo ilikuwa inaitwa NUTA. Lakini kunako miaka ya 1960 hadi miaka ya 1980 mziki wa dansi uliendelea kwa ajili ya bendi bayana kama Makwizi, Safari Saundi, DDC Mlimani Park, Vijana Jazz na baadhi ya bendi nyingi za kisasa. Kiukweli historia ya mziki wa dansi kuingia Tanzania ni historia pana na ni kubwa kweli kweli, na ina mambo mengi matamu ya kuvutia. Lakini kwa leo ningekuomba niishie hapa, na hii ni kwa mujibu wa chanzo cha Wikipedia. Lakini kama una mengine unayafahamu yanayohusisha mziki wa dansi na historia yake ulivyofanya vizuri Tanzania, basi nakupa nafasi kuandika komenti yako hapo chini, tushirikiane kwa pamoja, tukumbuke ya zamani, tukumbuke ama turudishe pia mziki wa dansi, kwa sababu ndio mziki ambao ulichangia kwa kiasi kikubwa kuleta uhuru na kufukuza wakoloni nchini Tanzania. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.